Sasa mbona sikuelewi? Wewe umesema kuwa unataka kuchaji simu kwangu. Umesema kwako haipeleki. Sasa simu si umeshachaji hapo, siondoke? Mbona unaendelea kung'ang'ania chumbani kwangu we mwanamke? Halafu wewe unanitafutia matatizo ujue. Wewe si ni mwanafunzi?
Jamani Selemani, hebu acha kuwa na roho mbaya basi. Mara moja moja kuwa na huruma jamani, kwani nikikaa hapa kuna shida?
Ndiyo, shida ipo. Hivi wewe unawezaje kuingia chumbani kwangu hali ya kuwa wewe ni mwanafunzi? Kwanza hivi mama yako ananichukuliaje akijua kwamba umeingia chumbani kwangu wakati wewe ni mwanafunzi?
Hey jamani, kuwa mpole basi. Mama yangu nimeshamwambia kuwa naenda kwa rafiki yangu kujisomea, hawezi kuhisi chochote.
Da. Halafu Jessica, kumbuka wewe ni mtoto mdogo. Kwa nini umdanganye mama yako? Mbona unataka kuanza tabia mbaya lakini we mwanamke? Da. Yaani hapa naona kama unanitafutia matatizo. Yaani miaka 30 mimi familia yangu inanitegemea. Nina mama yangu, dada yangu na baba yangu na wadogo zangu wote wananitegemea. Sasa nikifungwa jela miaka 30 nani atawasaidia? Hebu ondoka kwenye chumba changu we mwanamke, usinitafutie matatizo.
Lakini si mara moja tu jamani, mbona we mwanaume unakuwa mgumu kiasi hicho? Mi mwenzako nimezidiwa.
Da, hii ni laana. Yaani mtoto wa miaka 16 unathubutu kuniambia kwamba umezidiwa? We si mtoto kweli? Unanitafutia matatizo tu. Hebu ondoka kwenye chumba changu sasa hivi kabla sijakutwanga makofi.
Hey, jamani, na mimi siondoki bila kupewa haki yangu.
Upewe haki gani we mwanamke? Kwani mi nimekuoa? Da.
Kwani si mara moja tu jamani, halafu naondoka? Kwani ukinipa utapungukiwa nini labda?
God have mercy upon us.
Nitapungukiwa kiasi gani? Hivi we miaka 30 unaijua? Kwa hiyo mimi nikafungwe jela miaka 30, halafu unaniambia eti nitapungukiwa kiasi gani? Halafu nyie nawajua, mkishaona kijana anapambana, anatafuta riziki na anapata, mnamtafutia sababu tu ili mradi kumharibia future yake. Hebu toka chumbani kwangu, la sivyo nitaenda kumuita mjumbe aje hapa nimwambie kuwa ameng'ang'ania chumbani kwangu.
Unajitaka ujitaki.
Na mimi nakwambiaje? Ukimuita mjumbe nitamwambia kuwa ulikuwa unataka kunibaka. Kwa hiyo kuna mawili, chagua, unipe haki yangu ubaki salama, au nipige kelele sasa hivi watu wajae hapa ili wajue kwamba umeniingiza chumbani kwako ili unibake.
Do, hapa nimekwisha. I say. Oya, wadau, hapa mwenzenu nimekamatika. Kesi ya kusingiziwa ubakaji ni miaka 30. Kesi ya kumgonga mwanafunzi ni miaka 30. Vipi? Nikubali kupelekwa jela bila kufanya kosa lolote au nimgonge kabisa? Maana kufungwa bure bila kufanya chochote naona kama ni hasara. Naombeni mnipe ushauri. Nisikilize mtoto mzuri. Ondoka kwanza, wakishanipa ushauri nitakurudia, nitakwambia mwenyewe.
He, naijua hiyo, na hatoki mtu hapa bila kuimung'unya. Kama kuitafuna itafune, la sivyo ndo unapelekwa jela.